Oh, Yesu ni yeye yule jana, leo na milele. Oh, Yesu habadiliki jana, leo na milele. Oh, Yesu ni yeye yule jana, leo na milele. Oh, Yesu anaponya jana, leo na milele.
Sikia umetukuka, umetukuka, twakuheshimu Bwana. Kama wewe ni Mungu, wewe ndiye Baba yetu. Twakuinua, twakuabudu.
Wewe wakuabudiwa.
Asante Bwana, Damaselelema.
Omba halisi ya dakaba.
Oh, we worship.
Yalisa kahara badudia zika. Yazukula kandelia basa kataya baba. Oza hala badelia zaya baba. Come on, someone, and send in the realm of the spirit. Yezohoka labadi ya dosa hala kabadida daya. Yozohoka badila basa. Yakomba hala badelia zekaba. Yazoka padia baza. Is no other God but you, Lord. No other to call upon but you. Faithful one of Israel, mighty in his strength. You despise no one. We glorify your holy name. We bless you, mighty God, merciful God, glorious God. Yes, Shakaria Labada, the lift of us, the banner of our victory. We glorify you, we praise you. We thank you, the queen may rise. Arise in power of God. Let all your enemies be scattered. In the mighty name of Jesus. For in this day, Lord, we shall excel in everything. Wherever we be, we shall dominion. We take dominion for the day. Here none of the enchantment of the enemy shall stand. None of the weapon forged against shall prevail. I cast every power of the enemy. I silence every voice of the evil one. I silence voice of witch wizard. They stand judged in the name of Jesus. We take our place of victory. I pray, King of Glory, everyone, total healing, healings in the name of Jesus. Total restoration this season in the name of Jesus Christ. Ekamadika bosia kalaba. Yozokopo vya makulama. Yozokopo vya makulama no. Wisdom of God, multitude God. Growing from growth in the mighty name of Jesus. I thank you and I give you glory. Oh, Masaka Pata Mandida. Yozokopo Vidia Mazukala. Yozokopo, I declare the enemy will never have an upper hand. In the name of Jesus, I pray, King of Glory, you shall do with us as you. You shall restore us, I pray. In the name of Jesus, this day, we shall rejoice and be glad in it. Oh, I worship you, Lord. I give you glory, I give you honor. You are faithful, you are mighty. You are the Lord forevermore. There's none like you. I pray, Lord, the day shall bring forth good tidings. In the mighty name of Jesus, I pray, Lord, light of our business. I declare light of our career, our call, light over this church. No darkness can be traced. No darkness, Lord God, orchestrated by witches and wizards can ever be traced again. I declare light, I declare breakthrough. I declare light all over this region. I declare light all over the church. We cannot live in darkness another day. My Lord, my King, I thank you. And I bless your holy name. And I pray as your word come the power to transform, to you, to lift. Let there be none be offended, but let it shed light for our lifting. I thank you and I give you praise. Glorify your holy name. Speak to us means of grace, and your name be glorified forever. We worship you. We love you. In Jesus' mighty name. Somebody say amen. Ya Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Amen and amen. Glory to God. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Ni wa kimataifa, wanaenda mbali. Naomba uko kwa nyumba ya Bwana, wewe pia ni shujaa, unaenda mbali, pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa. Amen and amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together in honor, amen, of that grace. Glory to God. Oh, Jesus, thank you so much. Can we make our confession? Want to go.
Let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. And God is able to make all grace abound towards me, that I, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Naweza tukaketi. Can have our seats. Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6 verse 1 and 2. Hebrews 6 verse 1 and 2. Metuletea?
Yes.
Ehe, tusome sisi wote.
Now, this is the main point of the things we are saying. We have such a high priest who is seated at the right hand of the throne of the Majesty in the heavens.
Hiyo ni Waebrania 6. Hiyo ni Hebrews 6.
Sorry.
Therefore,
Therefore, leaving the discussion of the elementary principles of Christ, let us go on to the perfection, not laying again the foundation of repentance from the dead works and faith towards God.
Amen. Verse 2. Hiyo ni verse 1 and 2.
Of the doctrine of baptisms, of laying on the hands, of resurrection of the dead, and of eternal judgment.
Amen. Acha nisome verse ingine. Genesis 28 verse 20. Jacob vowed a vow saying, if God would be with me and will keep me in this way that I go, and will give me bread and to eat, a raiment to put on, so that I will again, I come again to my father's house in peace. Then shall the Lord be my God. And this stone which I have set for a pillar shall be to God, be God's house. And of all that thou shalt give me, I will surely give a tenth of thee. Bwana abariki soma kwa neno lake.
Amen.
Ningependa nipe ujumbe kwamba overcoming the setbacks, ama kushinda mambo ambao yanaweza tuzuia tukae mahali pamoja, overcoming the setbacks in the spiritual walk ama in the walk of faith, whichever. Na ningependa tuangalie jambo moja ambayo tumekuwa tukiangalia kuhusu about tithing. Ningependa tuanze hapa Genesis. Maandiko inasema kwamba wakati mmoja Yakobo, unajua hiyo story yote, ni baada ya kuchukua urithi wa ndugu yake. Anakimbia na akiwa mbioni akafika mahali akalala na akachoka, na kukwa mahali ambapo angekuwa na watu wangekaa nao, na kwa hivyo akalala akiwa amewekelea mawe kama pilo. Na wakati amelala huo usiku, Mungu akamtokea na akamuonyesha mambo mengi, lakini hakutambua. Na sababu ya kutambua, asubuhi yake ilipofika akasema surely, kwa sababu aliona malaika wakipanda kushuka na Bwana mwenyewe akiwa juu ile ngazi. Na kisha maandiko nasema alipoamka akasema kweli Bwana alikuwa mahali hapa na sikujua. Na akaweka nadhiri akasema, Bwana, kama utakuwa na mimi mahali ambapo niendako ambako sijui kutakuwaje, na utanipa mkate, number 1 chakula, number 2 utanipa mavazi. Hiyo mawili ndio aliomba, hakuomba extra, chakula na mavazi ya kuvaa. Akasema then God the Lord shall be my God. Na namba 3 akasema na nirudi kwa baba yangu kwa amani, then the Lord will be my God. Number 2 akasema hapa ambapo umenitokea itakuwa ni nyumba ya Bwana, ama nitamjengea Bwana nyumba. Number 3 akasema nitatoa fungu ya 10 ya yote. Na kwa hivyo nataka tuangalie mambo fulani. Kwa nini amesema hayo mambo matatu? Na kile ameomba is the least: chakula, mkate, protection, the basics which anyone can need. Na kwa hivyo chapter 31 maandiko inasema alipoenda kule Mambo hayakuwa mazuri. Yule ambaye alikuwa ni mwajiri wake alibadilisha the wages many times, lakini sababu ya ile ahadi ambayo alimwambia Bwana, maandiko yanasema the Lord rebuked Laban, akamuonya, akamkanya ili asiendelee kumsumbua. Ama inasema kama si Mungu aliingililia, angerudi mikono mitupu, ama angemwangaisha mpaka asifanyike chochote. Lakini sababu alikuwa na ahadi kwa Bwana, ikabidi Bwana aingilie kati. Lakini acha nikuonyeshe jambo sasa. Maandiko yanatuambia hivi kwamba ama acha tuangalie nini haswa hii fungu la kumi, wale ambao ni watangulizi wetu ilikuwa inamaanisha nini kwao? Mtu wa kwanza ambaye tunaona Ibrahimu alitoa wakati alibarikiwa na Melkisedeki, na ilikuwa ni ishara ya number one kumwambia Bwana, hizi vita singeshinda, ni kwa uwezo wako, kwa hivyo nashukuru. It was a sign of thanksgiving. Ilikuwa ni jambo ya kuonyesha kile ambacho kiko moyoni mwake kwamba kama si Bwana, ni Bwana ameniwezesha. It's like it is God. This could only be God. Na kwa hivyo as we give, huwa tunaonyesha Bwana umbali huu Bwana, number one, this far you are the Lord God was on our side. Number two, huwa tunamwambia Bwana it is you has given, you are a provider. Na kwa hivyo it is the same thing Yakobo anasema kama nitaenda na nitarudi kwa amani, Bwana nitakutambua kama mlinzi wangu, nitakutambua kwamba ni wewe umenihifadhi, nitakuwa na shukurani, na ile shukurani itakuwa attend ama itakuwa na moyo, I will have something to do. Na maandiko anasema fungu la kumi nitakutolea. Na kwa hivyo wale ambao walitangulia walitoa kwa hiari bila kusukuma. Wengine walitoa kama ni nadhiri yao kwamba Bwana ukinifanyia hivi na mimi nitakuwa. Na maandiko yanasema Bwana sababu ya kuheshimu vile. Ukiona ukisoma Israeli yote alirudi kwa amani na alimbariki zaidi. Sasa acha nikuonyeshe jambo. Hebrews anasema hivi chapter 6 kwamba tutoke, nasema laying aside the elementary principles. Therefore leaving discussions of elementary principles of Christ. Tukiweka kando yale mambo madogo, yale mambo ya msingi ama yale mambo ambayo ni mwanzo mwanzo, nasema let us go to perfection. Kuna mambo ambayo ni ya Mungu ambayo kanisa imefundishwa na ikakwama pale, ikaona that is the real deal. Lakini Mungu anasema tuache yale ambayo ni elementary na tu advance ili tukue tufikie utimilifu. Sababu nilisema hapa wakati mwingine mtoto akienda shule huwa anaanza kufundishwa the vowels. Nimezisahau.
Dhahabu.
Hizo. Kisha anafundishwa the zile zingine ni 26. I think they should be 26.
Capital letters.
Zile zingine anafundishwa, lakini those are elementary. Those ndizo zitatumika kujenga building blocks. Na kwa hivyo huyu mtoto kama atakaa pale akiwa anajua A to Z, najua A to U, atakwama. Kwa hivyo those are the elementaries. Akifundishwa the four signs zile za plus, multiplication, addition and subtraction, division. Those are elementaries. Ndizo zitatumika kote kote, lakini akiadvance atapata zingine ataanza zile formula za chini chini. Advance ifike zingine zinaitwa zile za high schools, cos, sin, all those advance zingine university.
Bonus. These.
Apa, kama atafanya atapata science ni nyingi zikiadvance, lakini zile za mwanzo zilikuwa tu ni principle, ni elementary. Na kwa hivyo anahitaji akue ndio apige hatua ili aweze kuunganisha zile, lazima ajue hizi za kwanza na azijue kabisa na azijue mpaka zikolee. Na kwa hivyo ndivyo tunaambiwa mambo mengine ambayo tulifundishwa ya Mungu ni basics, Lakini zile basics, kuna wengine bado kama hawajashika zile basics, zile zingine za mbele inakuwa ni ngumu kushika. Na kama hizi basics wengine watakaa pale wana wamefika, basi watakuwa wamekwama. Na kwa hivyo maandiko yanasema tukiweka kando hizo ambazo ni za mwanzo mwanzo, ni za misingi, inasema acha tukue tufikie utimilifu. Na inasema mambo ambayo ni ya msingi, number one, ni foundation of repentance from the dead works of faith towards God. Baada ya kuomba maombi ya toba, hiyo ni mwanzo. Hatufai kukaa pale kila wakati ni repentance and holiness. Kuna kuokoka na kuachiliwa na kupiga hatua na kwenda mbele. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo si kila mara inakuwa ni vile vile. Baada ya hivyo kuna kitu kimefanyika, then we advance, we grow in faith. Si kwa ile ombi ambayo tuliomba Januari ndio tunaomba Disemba ya repentance. You umeokoka, it is done. Then you proceed in the knowledge of God na kukua na katika mambo ya Mungu. Next verse. Verse 2. Nasema of doctrine of baptism and laying of hands. Si kila mara kubatizwa, ukibatizwa umebatizwa ubatizo ule wa kweli, umebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, au hautarudia pale ati kila Sunday unabatizwa, ati kila mwezi, kila wakati. Umebatizwa, then you advance. Hiyo it is done. Yaani umejua ubatizo unamaanisha nini, then umejua wakati umebatizwa umepokea nini, na unaendelea ukiwa na ufahamu kwamba those are the basics. Hizo zinajenga misingi, zitatumika as we proceed in this life. Na unajua ubatizo number 1 ni to fulfill all righteousness. Number 2 ni ishara ya kufa na kufufuka. Number 3, it is a command from the Lord. Number 4 inaonyesha utakaso. Maandiko yanasema doctrine of baptisms, of laying of hands, na kuwekelewa mikono. Doctrine of laying of hands. Ni vizuri kuwekelewa mikono. There are gifts ambazo zinawekezwa by the laying of hands, lakini haifai kuwa ni doctrine kila wakati unawekelewa mikono anyhow. Hizo, those are the basics. In fact, acha nieleze vizuri. Maandiko yanasema you shall lay hands on the sick, they shall recover. Lakini nimesikia baba akisema wale ambao wanahitaji kuwekelewa mikono, the sick. Kumbuka the context inasema in my name these signs shall follow they that believe. In my name they shall cast out devils. Ni waumini ambao wameamini neno la Bwana, na as they go, ni wale ambao ukisoma hiyo maandiko inaongelea the Great Commission, wale ambao wametoka nje wakienda kuhubiri, nasema hizi ishara zitawafuata. In my they shall cast out devils, watafukuza mapepo, mapepo yataenda. Anasema they shall lay hands on the sick, the sick shall recover. So who are the sick in this context? Wale ambao watawekelewa mikono wapone ni wale ambao wako kule nje, ambao hawajui imani. They cannot only receive by the laying of hands. Ni wale new believers. Yule ambaye ni muumini anafaa aongeleshwe. Kama ni mgonjwa ukiongea, apokee by faith, si lazima awekelewe mikono. Na ndio maana unaona mara nyingi anasema tu the sick be healed, wanapona. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo laying of hands si lazima kila ati muumini kama bado anapokea kwa kutiwa mikono anaambiwa anahitajika kukua atoke hicho kiwango, au anaweza ombewa na akapokea kwa imani bila kuwekelewa mikono, au amejua si mambo ya Mungu si lazima ya kuwe transfer by laying of, he can receive it by the Spirit. Na kwa hivyo na anaendelea kusema the of resurrection of dead and of eternal judgment. Si kukaa tu kila wakati inakuwa the subject ni kufufuka kwa wafu na hukumu ambayo ijayo. Kuna mambo mengi ambayo Bwana ametuitia. Wakati alikuokoa, Nitaongelea mawili briefly. Number one, alikuokoa ili ufike mbinguni, ambao si ya sahihi, ndio ya baadaye. Lakini kabla hujaenda mbinguni, your life must be perfected. Ubarikiwe na Bwana, ufanane na mtu ambaye amebarikiwa na Mungu. Na kwa hivyo kama utabarikiwa na Bwana ni kutoka kwa hizi elementary principles na uadvance na uendelee mbele. Hautakaa kila wakati unaongelea resurrection ndio ina recite in your heart, ama kila wakati kila ambacho unatafakari ni the judgment of God. Why? Because you've overcome that. Wakati uliokoka, wakati umempokea Bwana, maandiko yanasema ulitoka ile ng'ambo. Na kwa hivyo unasema you are a new creation, umetoka ng'ambo ya hukumu. Na kwa hivyo huwezi ukakaa kila wakati ndio hiyo. Kile kinahitajika nini ambacho sasa I need to do? Ni lazima ama kuna haja yako uone baraka za Mungu na kuziona, utaziona tu, it is something worked out mpaka unazifikia. Sema amen.
Amen.
Kisha maandiko inaendelea kutuambia hivi kwamba these elementary principles ambazo tunaongelelea, nimekuonyesha kadhaa zile Waebrania anatuonyesha. Nataka nikuonyeshe zingine ambazo kanisa imekwama pale na ambazo Mungu anaendelea, ambao moja ni kutoa fungu la kumi. Hiyo kwa Yesu Kristo anasema it is a basic. Haifai kuwa burden, haifai kuwa jambo of concern. Anasema those are elementary. Hizo ni za kuhesabika kama mojawapo za zile za Matthew chapter 23 verse 23. Anasema ole wenu enyi waandishi, enyi walimu, kwa maana mnafanya nini? Anasema kwa maana mnalipa fungu la kumi. Anasema of the mint, of the anise, of the cumin, which have and have neglected the weightier matter of the law, which is justice, mercy and faith. Anasema ole wenu nyinyi mnabidiika sana. Acha nikuonyeshe hawa walimu na waandishi na Masadukayo na Sadukayo. Maandiko yanasema the Pharisees themselves they fasted twice. Na ile fasting hawakuwa wanafunga kama hii yetu. Hawakuwa wanafunga purposely ile chama, walikuwa wanafunga waonekane. Walikuwa wanafunga to fulfill the law. Na kwa hivyo hiyo ambayo ilikuwa wanafunga ili watimize sheria ilikuwa inatimiza sheria, lakini ile ambayo unafunga kwa sababu ya jambo fulani. Acha nikuonyeshe, maandiko inasema wale ambao fanya jambo waonekane. Kwa mfano mimi niwe na nifunge nionekane, tayari nimepokea ujira wangu. Na kama ujira wangu nilikuwa nataka nipigiwe makofi, nilikuwa nataka watu wapige makofi na wamepiga makofi, tayari nimepokea. Sihitaji na sitarajia ujira mwingine kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo wale ambao wanataka wakionekana na watu wamefunga, tayari wamepokea ujira wao. Kwa hivyo the motive behind means a lot more than the act itself. Kila wakati ukikuja morning glory, kilio cha moyo wako, kile ambacho kimekusukuma, hilo tarajio ya moyo wako ndio Bwana anatangalia zaidi. Na kwa hivyo anawaambia hawa watu ambao walikuwa wanafunga mara mbili, hao Mafarasisi. Na maandiko yanasema, Yesu anasema utakatifu wetu usipozidi wao. Na walikuwa wanatoa fungu la kumi kwa uaminifu. Nasema utakatifu wetu lazima uzidi hao Mafarisayo ndio tuweze kuona ufalme wa mbingu. Na kwa hivyo hapa anasema, anawaambia, anawakemea akiwaambia, ole wenu nyinyi waandishi na Mafarisayo, enyi wanafiki, kwa maana mnalipa fungu la kumi ya vitu vidogo vile ambavyo vinafanya chakula kiwe na ladha, ndania, pilipili na kitunguu. Those things, hizo ni dania, kitunguu na pilipili. Akipewa kilo ya kitunguu anahesabu hizo vitunguu, anatoa fungu la kumi. Akipewa dania anatoa fungu la kumi ya dania. Pilipili hawezi akaikula yote, lakini anawaambia Kuna mambo anasema those are the basics. Mmezitilia uzito sana, lakini those are the basics. They are a weight ya matter. Anawaambia hiyo ni ya msingi. Ukisikia wanatoa hizi dogo, hauambiwi walikuwa wanatoa ndogo. Unaambiwa walikuwa wanamakinika kutoa hata the least, ile kidogo ambao watu wangeignore, hawangepuuza. Anatoa ile kubwa mpaka ile ndogo. Lakini Yesu akawaambia those are the light matter of the law. Anawaambia the weight ya matter. Anawaambia yale ambayo ni mazito, number 1 ni haki, rehema na imani. Anawaambia msipuuze ama mnafanya yale ambayo ni ya msingi, ile ni ya kawaida, lakini mnapuuza ile ambayo ni ya uzito, yale ambayo na uzito ya sheria ambayo ni haki, justice, rehema na imani. Na namalizia kuambia this you ought to have done. Hawaambii mfanye, anawaambia haya mnafaa kwa mshayafanya. Na anawaambia without leaving the others undone. Anawaambia mnafaa kuangalia justice, mercy and faith. Mnafaa kwa mmefanya hizo bila kusahau kutoa fungu la kumi yote. Na ndio maana Mungu anasema bring it all. Haifai kuletwa nusu. Anasema bring it all. Kama itatuletea baraka, ni tumwamini Mungu na tuwe waaminifu kutoa fungu la kumi lote. Na tukifanya hivyo tutaona hizo baraka za Bwana. Tutaona preservation, protection, baraka unusual, sababu umejua siri. Sema amen.
Amen.
Na wajua, nimekwambia ni ufunguo mmoja Mungu ametupea kama waumini ili tuweze kupaa na kuinuka zaidi, tukafike bila kuzuilika. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unirehemu na
Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
Unirehemu.
unisaidie kwa hii safari, nisizuilike, nisirudi nyuma, kwa jina la Yesu Kristo.
unisaidie kwa hii safari, nisizuilike na nisirudi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Nipende uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Fungu la kumi, special seed. Kama walipa na M-Pesa 99 10 70, account into A. Ya Grace. Niyo sadaka yako mbele za Bwana. Baba, bariki kila mmoja wetu, panue mipaka yetu. Naomba Bwana, haya majira jinsi ulinena, fuatilia neno lako kalitimize. Pasiwe mmoja ataomba mkate kwa hii nyumba, pasiwe mmoja atakuwa masikini, pasiwe mmoja Bwana atakudhia. Tusaidie sisi wote, tuonee rehema Bwana, na utukufu ukakurudie milele. Naomba siku ya leo pasiwe mmoja atazuilika, tukapate upenyo wa ajabu, milango mikuu ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana, hakuna, none of our clients shall be diverted, none of our blessings shall be withheld today. In the name of Jesus, I release abundance of God. I declare be released to our hands. Every door that need to open, I command to open up in the name of Jesus. Let your name be glorified. What we waited for long, let it happen this season, and your name be glorified forever. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Amen.
Tolee Bwana na Bwana akubariki.